Zungumza ukweli, hilo neno ndo amlitaki. Lakini hii si unaona amezungumza jana Hans kwamba ile goli ni offside clear kabisa. Lakini umsikii shabiki yoyote wa Yanga tofauti na Dosa akasema ile pale ilikuwa ni offside. Na mimi leo najivisha mabomu. Ile jana ilikuwa ni offside. Yanga imenufaisha na maamuzi ya waamuzi jana.
Sio mchezo.
Sijui unanielewa vizuri? Ile usikatae. This is football. Football always nasema ni mchezo wa wazi. Tumeona jana goli la pili la Clatous, watu wanakabia hapa juu. Sasa ndo Yanga anaocheza. Sasa akipata timu ambayo haina quality ya kutosha, anapata favorite sana kushinda goli nyingi.
Okay.
Lakini siku akija kutana na timu ambayo ina experience, ina ubora.
Unataka kusemaje hapo?
Sitaki kusema kitu. Sitaki kusema kitu. Huu ni mpira.
Ndio.
Usinitengezee chuki na baadhi ya watu.
Mimi sijatengeneza.
Mimi wewe nakujua kwa sababu vimaswali vyako kuna sehemu vinaelekea elekea.
Mimi bado nataka tumalize na Yanga.
Lakini Bipo TV. Yanga, narudia tena. Yanga is my team. From my heart.
Ndio tunajua.
Hili nalisisitiza kwa sababu watu wameingia kwenye mkanganyiko kwamba mimi sio Yanga.
Na kadi wanataka kupokonya.
Na wengine wanasema nirudishe kadi, nimeimaliza kwa Jean Charles Ahoua.
Naam.
Tuzo top scorer, no doubt. Tuzo ya kiungo bora. Yaani unajua Jean Charles Ahoua anakwenda kukopi na kupesti kwa Stephane Aziz Ki.
Okay.
MVP, top scorer, kiungo bora.
Imeisha hiyo.
Lakini tukirudi kwenye mchezo wa Simba vs Ken Gold, what a match. Ni kweli Simba amecheza na timu ambayo imeshuka daraja.
Shajikatia tamaa kwa lugha fupi.
Ni kweli.
Naam, ni asubuhi tulivu ambayo inashamshamu watu, kila mtu akinyanyua mikono yake juu akisema mimi na 5G, mimi na 5G. Itajulikana nani wa kwanza kufikisha hiyo 5G, lakini ndio hivyo, kila mmoja akafikisha 5G. Ungana na sisi Bipo na Soni na ndugu yetu Dosa kukupa uchambuzi yakinifu, lakini usisahau kusubscribe, kudrop your comment kwa kile kitu ambacho anaenda kukizungumza. Dosa, jana matokeo matatu yamekuwa yanafanana, na maanisha Azam, Simba na Yanga wote wameshinda goli 5-5. Lakini goli ambalo magoli matano ya Yanga watu wamekuwa na mashaka nayo, wengine wakiposti picha wakionyesha kwamba hizi zingine zilikuwa ni offside na janja janja, mambo yanajirudia. Lakini mnyama Simba kule Ken Gold baada ya kuchelewa kuingia uwanjani amekutana nacho. Alikuwa anajua kitu gani ambacho alikuwa anakimbia kule uwanjani. Dosa, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi njema.
Kwema kabisa.
Aise kwema.
Mbona kama una furaha sana leo?
Furaha yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu amenipa tena uhai.
Okay.
Kwa sababu kila siku nakwambia unapofikisha dakika moja mbele mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu anasema katika Suratul Mulk, kabla ya kuwapa uhai kwanza niliwapa umauti.
Kabisa.
Kisha nitawapa uhai alafu nitawaua afu kwake mtarejea. Huyo Mungu huyo. Ndio maana kila jambo linalokupaswa wewe unatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi binafsi napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai alionipa, lakini vile vile pia napenda kuwakumbusha watu wa familia yangu ya Bipo na Sony TV. Wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali ambazo yeye Mwenyezi Mungu amewapangia.
Ndio.
Sawa sawa. Na wewe pia. Sio watu wa Bipo tu, kwa sababu watu wa Bipo wengine watu wanongwa
Wananishambulia.
sana. Watu wa Sony wengine watu wanongwa. Leo hii nawaambia wamshukuru Mwenyezi Mungu, pia watakwambia wewe chawa. Sasa imani na uchawa wa Mungu.
Chana Mwenyezi Mungu wapi na wapi.
Aise hatari sana. Lakini ndio mambo, ndio maisha yetu, ndio kawaida yetu na ndio tamaduni zetu. Mara nyingi sana hatutakiani mema. Lakini mimi binafsi napenda kuwatakia mema wale wote wanaonipenda na wale wote wasionipenda sana. Kwa hiyo kubwa zaidi ni ligi kuu ya NBC imerejea.
Wanaokusikiliza. Imerejea. Naam.
5G imesoma.
Imesoma. Watu hivi.
Azam 5, Simba 5 Da Young African, chama langu hilo.
Chama lako. Mbona unang'ang'ania la kwako?
Lazima niseme hivyo, unajua kwa sababu gani? Kuna watu wanakwenda mbele wanasema wewe Dosa sio Yanga.
Tunajua. Aya.
Wewe unajivusha tu kivuli cha Yanga lakini wewe sio Yanga. Na wengine wanakwenda mbele wanasemaje? Dosa sasa hivi rudisha kadi yetu ya Yanga. Waambie salamu zimenizipata.
Ndugu zako.
Salamu zimenifikia.
Na sio wengine, ni ndugu zako wale.
Wadamu. Yaani watu ambao naweza nikakaa nao sehemu nikapiga nao story tukapanga mipango, lakini wao ndio wa kwanza kusema Dosa rudisha kadi yetu ya Yanga.
Wale wale. Yanga.
Waambie mimi nimewasikia.
Na utalifanyia kazi.
Na nitalifanyia kazi na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litakwisha.
Litakwisha.
Hai litakwisha.
Litakwisha kivipi sasa?
Ishia hapo hapo litakwisha. Si watu wanahau babu.
Sasa hapo tuanze na mpira gani? Chagua wewe.
Tuanze na nini?
Mimi nakusikiliza wewe. Wewe umejipanga tuanze na nini?
Afande legeze kamba. So mchezo ya ngoma. Na yote kila siku. Bwana, tuanze na mchezo wa Yanga.
Tuanze na mchezo wa Yanga.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Wakombozi wa mpira wa miguu Tanzania jana wamenufaika na goli la offside.
Okay.
Wakombozi wa mpira wa miguu Tanzania jana da Young Africans wamenufaika na mwamuzi
Goli la Clatous Chota Chama, birthday boy.
Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka, moja ya my favorite player katika Yanga ni Clatous Chota Chama.
Ndio.
Tangu alivyokuwa yuko kule Zanaco, sio alivyokuwa RS Berkane. Hapa Tanzania amecheza timu gani?
Kachezea Simba na Yanga sasa hivi.
Alicheza Simba baba.
Kacheza Simba.
Bonge moja la mchezaji kwangu mimi. Niliwahi kukwambia Bipo, kama ikitokea wachezaji wote waachwe ndani ya Yanga, basi mimi mchezaji mmoja natamani abaki.
Ni Chama.
Clatous Chota Chama. Na za ndani kabisa zenye uhakika ambazo hazina mashaka, Chama amesaini miaka miwili kubaki Yanga.
Miaka miwili tena, sio mmoja.
Miaka miwili.
Atakuwa kaitumikia miaka mitatu.
Nimesema hivi, miaka miwili Chama iko da Young Africans. Kwa hiyo ndo na mashaka. 2027 tunacheza AFCON, Chama iko Yanga.
Yupo hapa hapa, ndugu zake wana
Yaani Chama anakwenda kuiwakilisha Zambia kwenye AFCON akitokea da Young Africans.
hapa hapa, atoki mbali.
Hapa hapa. Bwana, mechi ilikuwa ni nzuri sana. Wachezaji wamecheza kadri wanavyojua. Sana sana. Umemuona mchezaji kama Mudathiri Haya basi. What a player jana. Cheza vizuri sana. Amefanya kila kinachostahili jana katika dakika alizocheza.
Ndio.
Lakini pia huwezi ukamwacha kumzungumzia Pacome Zouzoua. Ni mchezaji ambaye huhitaji kumzungumza. Ni mchezaji ambaye hapaswi kufananishwa sana. Lakini kwangu mimi jana alikuwa ni mwiba, na jana naamini ndo alikuwa man of the match kwa ile game. Cheza vizuri sana. Kwa hiyo nimewapongeza kwa namna moja ama nyingine, ushindi mkubwa, tupo kileleni. Unajua jana Yanga ameingia uwanjani kwa jukumu moja tu.
Ndio.
Yanga jana ameingia uwanjani kwa kutafuta clean sheet. Bas.
Nikapata.
Lakini matokeo ya alama tatu yalikuwa yanafahamika. Niliwahi kuzungumza na wewe, hakuna timu yoyote kwenye nchi atakayefunga Yanga.
Zaidi ya Tabora.
Na ikitokea timu inaifunga Yanga kwenye maisha haya basi ni bonus tu.
Bonus au sio?
Lakini hapo muondoe Simba. Kwa sababu Simba na Yanga wana tabia zinazofanana.
Inawezekana ikawa.
Si unaelewa vizuri hapo?
Ndio.
Katika ile michezo niliyoipanga niliwahi kukwambia Yanga timu anazozihofia ambao michezo yake kwake itakuwa ni migumu, Yanga vs Azam, Yanga vs Simba. Lakini hao wengine wote
Bonus.
bonus tu.
Na kimetokea jana hiyo.
Kama vile Tabora alivyofunga Yanga, kwangu mimi ilikuwa ni kunguru kumnyea binadamu. Ni kitu ambacho hakuna binadamu wote waliotarajia.
Ndio.
Moja kwa ubora wa Yanga, lakini pia kwa figisu za mpira wetu. Ile neno figisu siache kuzitaja.
Vigisu utaje wewe.
Moja ya ligi ambayo inachezwa nje ya uwanja ni ligi yetu. Kwa kiasi kikubwa sana.
Watu wakiingia ndani na matokeo yao kichwani.
Wachezaji kwa wachezaji wanajua ile mechi leo tunashinda. Kocha anajua hii mechi sisi tunashinda. Hawaheshimu hata dakika 90.
Ndio.
Na ndio maana unaona mashabiki wa Yanga na Simba nje wanakuwa na power sana kutoa ushindi. Ni kwa sababu mechi hizi zinachezwa nje ya uwanja.
Okay.
Sio, unaelewa?
Na ndio maana jana usikii kelele. Usikii kelele.
Kele.
Lile goli alofunga Clatous Chota Chama. Unasikia kelele?
Watu wameposti tu, wanaposti wa nani tu mchambuzi yule. Mchambuzi yule.
Yule alokomboa mpira wetu.
Unasema unamkubali sana yule.
Mimi nampenda for sure kabisa.
Amekuwa kwanza kuwakataa bwana hii offside bwana.
Shida yenu nyinyi. Mtu anapokwenda kuzungumza ukweli, nyinyi hilo neno ndo amlitaki. Lakini hii, si unaona? Amezungumza jana Hans kwamba ile goli ni offside clear kabisa. Lakini umsikii shabiki yoyote wa Yanga tofauti na Dosa akasema ile pale kwa ni offside. Na mimi leo najivisha mabomu. Ile jana ilikuwa ni offside. Yanga amenufaisha na maamuzi ya waamuzi jana.
Sio mchezo.
Sijui unanielewa vizuri? Ile usikatae. This is football. Football always nasema ni mchezo wa wazi. Tumeona jana goli la pili la Clatous Chota Chama lilikuwa ni offside.
Ndio.
Hitaji maneno mengi. Ndio maana nawaambia mashabiki wenzangu, huwa tunaposema kuzungumza mpira tuzungumze kwa maslahi ya mpira wa miguu. Tusizungumze kwa sababu wewe ni Namungo basi unaizungumzia Namungo.
Ndio.
Hatuwezi tukafika. Sasa sisi ndio kwa tunaimba hatuna imani na bodi ya ligi. Sisi ndio kwa tunaimba marefari wanaipendelea timu nyingine.
Ndio.
Jana mbona tuimbi?
Kimya.
Jana mbona tujaimba?
Mko vizuri kwenye nani nyinyi?
Kwenye nini?
Kwenye yale maswala mkisema kitu fulani kitu fulani.
Yapi? Sasa si timu ambayo imeleta mapinduzi ya nchi.
Lakini jana kimya, wanasubiri tarehe 25.
Mechi ngumu sana. Bonge moja la mechi.
Hatutafika huko.
Na mimi naamini Yanga atachukua ubingwa lakini sio kwa kufunga Simba Sport Club. Chukua hii.
Unasema?
Yanga atachukua ubingwa lakini sio kwa kufunga Simba Sport Club.
Sasa maneno yako mazito.
Nisikilize Bipo. Soni, nisikilize na unielewe.
Ndio.
Yanga ana nafasi kubwa kuchukua ubingwa msimu huu, lakini sio kwa kufunga Simba Sport Club. Utakuja kunikumbuka. My God, utakuja kunikumbuka.
Kauli yako hiyo itunze.
Hii naiweka wewe tu, weka tu kumbukumbu vizuri kabisa. Yanga ana nafasi kubwa kuchukua ubingwa lakini sio kwa kumfunga Simba.
Kwa namna jana Yanga ilivyocheza dhidi ya Prison, umeona kuna kitu gani cha extra ambao wameongeza kutoka kwenye ile Yanga ambayo watu ilikuwa inasuasua hapa katikati mpaka sasa hivi ilipofikia kuelekea mechi hizi za tamati?
Yanga iliyokuwa inasuasua ni Yanga ya Mwalimu Gamondi mwanzoni mwa msimu. Yanga ambayo ilikuwa kidogo pia inasuasua ni ya Sidi Romaviki.
Ndio.
Lakini tangu mwalimu aingie bado hajapana na mikosikosi.
Hajakutana na misukosuko.
Na mwalimu huyu kwa namna Yanga ninavyoiona ina kitu kimoja kinaitwa thedi. Hiko kitu cha vitu unavijua hivyo.
Fedi nini yani?
Hujui hayo mambo ya kimpira wewe.
Ndio nataka ndio.
Yaani Yanga kitu ambacho kimeongezeka sana ni pressing ya hali ya juu.
Nitaka nishangae usiposema hicho kitu.
Unajua pressing ziko tatu. Pressing ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya tatu ndio ile washambuliaji wanakabia juu.
Ya kina Guardiola na Alonso.
Ile ya Alonso ile, watu wanakabia hapa juu. Sasa ndio Yanga anaocheza. Sasa akipata timu ambayo haina quality ya kutosha, anapata favorite sana kushinda goli nyingi.
Okay.
Lakini siku akija kutana na timu ambayo ina experience, ina ubora.
Unataka kusemaje hapo?
Sitaki kusema kitu. Sitaki kusema kitu. Huu ni mpira.
Ndio.
Usinitengezee chuki na baadhi ya watu.
Mimi sijatengeneza.
Mimi wewe nakujua kwa sababu vimaswali vyako kuna sehemu vinaelekea elekea.
Mimi bado nataka tumalize na Yanga.
Lakini Bipo TV. Yanga, narudia tena. Yanga is my team. From my heart.
Ndio tunajua.
Hili nalisisitiza kwa sababu watu wameingia kwenye mkanganyiko kwamba mimi sio Yanga.
Na kadi wanataka kupokonya.
Na wengine wanasema nirudishe kadi yao.
Wanataka wakupole.
Watakao wanataka kunipona. Ndio maana sasa sitembei nayo. Mwanzo nilikuwa natembea nayo.
Tia kwenye wallet yangu, nikitoa fedha kadi inaonekana.
Kisefu unaiacha nyumbani.
Kwa sababu hakuna kitu mimi ninachojivunia ni kuwa na kadi ya wanachama ya klabu.
Okay. Sawa sawa.
Na ndio maana kuna nyakati zinafika nafanya kampeni ya kila shabiki kuhakikisha anapata kadi ya wanachama wa Yanga. Na hii kampeni huwa mara nyingi naifanya baada ya msimu kumalizika. Na nitaifanya na nitakuomba tuzunguke pamoja.
Basi haina shida.
Tapita tawi mpaka tawi. Tazungumza na wenye vitu wa matawi, nani mwenye kadi, nani ana kadi na nani kadi yake iko hai na nani kadi yake haiko hai.
Sawa.
Unanielewa Bipo?
Ndio. Sawa mwana Yanga.
Unaelewa vizuri?
Sawa. Dosa Traore. Eti kuna mtu kajipa jina huko anajiita Traore.
Sikia raha. Nani tena wewe?
Kwambia kumbe 23.
Ndio wanavyosema hao.
Sasa umjui ndugu yako.
Braza, ili neno Traore ni neno ambalo halikuja kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ni neno ambalo watu wameona ufanisi wa kazi inayofanywa na Dosa.
Ndio.
Braza, kuzungumza mpira kwenye haki sio mchezo. Watu wana mahaba na timu zao. Watu wanakufa kwa sababu ya timu zao.
Shakula matusi sana mpaka moja kwa unalalamika lile lilokuuma zaidi. Uliteseka sana lile tusi.
Kuna mmoja amenitukana, sasa matusi ya mzazi. Sasa ni mtu ambaye nafahamiana naye, ndio maana nasononeka tu.
Okay.
Lakini sio faa. Jana tumefurahia sana mchezo mzuri kutoka kwa Yanga. Ametupa mechi nzuri, ushindi mkubwa, tupo kileleni kwa kuelekea ubingwa wa NBC. Focus ya Yanga ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Naam, ambao utaenda kupigwa Amani Zanzibar. Unaijua? Tutakuwa Zanzibar, tutakuwa hapa.
Unataka kwenda?
Mimi nimekuuliza.
Mimi nazungumza tu, unataka kwenda?
Mimi kokote mimi navuka.
Eh? Kama unataka kwenda, tutakwenda kwenye mchezo wa finali.
Tutajigawa.
Yeah. Finali zinachezwa kule Yanga na Singida. Tutakwenda huko.
Tutaenda kule.
Lakini mchezo unafuata Yanga dhidi ya Dodoma. Hauna surprise yoyote. Ni mchezo ambayo matokeo yake yanajulikana, idadi ya mabao yanajulikana.
Unasema?
Ni mchezo ambao matokeo yake yanajulikana na idadi ya mabao yanajulikana.
Kwa nini unasema hivi?
Na wafungaji wanajulikana.
Unasemaje?
Brother, niliwahi kukwambia hiki kichwa achana nacho.
Idadi ya mabao inajulikana.
Na wafungaji wanajulikana.
Kwamba ngapi shehe?
Achana na mambo. Sije ukaniletea watu wana matatizo wakataka kutibiwa bwana. Lakini mchezo wa Yanga vs Dodoma Jiji hauna surprise yoyote. Mabao, idadi ya mabao yanajulikana na wafungaji wa mabao hayo pia wanajulikana. Na referee anachezesha mchezo pia anamjua. Na ndio maana watu wanasema wewe ni Traore. Sio mchezo hatari hiyo.
Kumbe una tayari ushajua matokeo, unasubiri finali.
Mimi ndio maana nikasema hivi, Zanzibar nitakwenda kwa ajili ya kuangalia fainali ya Yanga na Singida Black Stars.
Hawatakufukuza kwa.
Nani wakunifukuza? Zanzibar is my home.
Oh, okay. Lakini huku kwingine huku Bongo huku.
Wapi? Tanga is my home.
Tanga ulikimbia sie.
Arusha kwa wajomba. Sasa Tanga nilikimbia kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha. Na ndio maana baada ile mechi nikakwambia tutafanya mahojiano kesho.
Tusifike huko, tuhamie katika mchezo wa pili wa Simba dhidi ya Ken Gold. Simba ambaye anamaliza na timu mbili ambazo tayari zishashuka daraja, na maana Ken Gold na Kagera. Watu wakatabiri katika hizi timu mbili huenda moja ikampa shida. Kigingi cha kwanza akavuka, kigingi cha pili ataenda kukutana nacho na Kagera. Lakini mchezo wa jana ameweza kupata magoli 5-0 na Jean Charles Ahoua akiongeza goli la 15 pale juu kama sio 16, sijafuatilia vizuri. Ndio hivyo, Charles Ahoua ni top scorer kwa sasa hivi kinara. Wanaowafuata wote wana 13, Mzize, Rupia, wakina nani wanakuja kuja. Simba umeionaje jana kule Tabora, Ali Hassan Mwinyi?
Ukimtaja Charles Ahoua, mpe heshima yake.
Mtaja?
Charles Ahoua mpe heshima yake.
Sawa. Heshima yake ipi?
Ukimtaja Jean Charles Ahoua, unajua watu wanaona mimi kama mchawi.
Ndio.
Lakini niliwahi kusema na nitasema na nitaendelea kusema. Wakati ligi inaanza, nilivyomuona Charles Ahoua tu ana touch yake ya kwanza, nikasema huyu mchezaji bora.
Most valuable player Charles Ahoua, MVP.
MVP. MVP akitoka tofauti Dosa.
Braza, nisikilize Bipo, kabla ya kuzungumzia mchezo wa Simba, mzungumzie Charles Ahoua.
Aha. Sawa.
MVP na ina kazia sana. Mchezaji yoyote mwenye sifa ya kuwa MVP. Kila mchezaji ana sifa ya kuwa MVP, ndio?
Ndio.
Lakini MVP, si ndio?
Aha.
Vigezo na masharti vinazingatiwa. Hapo umeelewa vizuri?
Shakuelewa.
Kila mchezaji anocheza ligi kuu ya NBC ana sifa ya kuwa MVP. Lakini MVP mwenyewe vigezo na masharti vinazingatiwa. Ana goli 16 juu. Top assist.
Atakuwa assist sio?
Nani top assist?
Kwa assist kuna jamaa mmoja hivi jina lake limenitoka, yupo Tabora.
Nani? Nani? Jana katoa assist. Kafunga na ka-assist.
Ah, mimi sijafuatilia vizuri lakini.
Kafunga na ana assist. Kuna watu wanamuona Pacome anastahili kuwa MVP.
Okay.
Wanatamani, sio wanamuona anastahili, wanatamani awe MVP.
Ndio.
Na ndio maana nikasema MVP, kila mchezaji ana sifa kuwa MVP. Lakini ili uwe MVP vigezo na masharti vinazingatiwa.
Ndio. Na masharti.
Vigezo na masharti vinazingatiwa. Nitakuwa mtu wa mwisho. Nitakuja kukataa mpira wa Tanzania.
Ndio.
Si ndio? Nitakuja kuacha kuzungumza Jean Charles Ahoua asipokuwa MVP wa hii ligi.
Utaacha kuzungumza kwa ajili ya Jean Charles Ahoua kutokuwa MVP.
Ya. Na kama patakuwa na mamlaka ya kwenda kufungua mashtaka, nitakwenda kufungua mashtaka.
Wewe utaenda kuitetea haki ya Jean Charles Ahoua kama Traore.
Brother, one season, first season anafanya hiki anachokifanya. Nani kafanya hivi? Nitajie nani amewahi kufanya haya mambo?
First season.
Yeah. Last season tulikuwa na Stephane Aziz Ki. Lakini msimu wake Aziz Ki alokuja wa kwanza kufikisha mabao kama aliyofikisha Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Hakuasisti kama alivyoasisti Jean Charles Ahoua. Sio, unaelewa vizuri?
Kuna mwamba
Nani?
anaitwa Chama.
Amefikisha mabao 16.
Yule alikuwa anabeba kila kitu unajua.
Amefikisha mabao 16 msimu wake wa kwanza. Sio, unaelewa vizuri? Yaani wewe umpe MVP kwa sababu mchezaji anapiga chenga wenzake.
Okay.
Yaani leo tukaseme mfano, tukaseme Mpanzu wa MVP kwa sababu anapiga chenga. Yaani leo tukamwambie nani, Pacome Zouzoua, wewe unastahili kuwa MVP kwa sababu unapiga chenga. Kwangu mimi hapana. Na ndio maana nikasema kama patakuwa na mamlaka ya kwenda kufungua mashtaka, nitakwenda Jean Charles Ahoua asipokuwa MVP wa mechi.
Sio mchezo.
Football ni mchezo wa wazi. Kitu anachokifanya Jean Charles Ahoua sio kila mchezaji anaweza akafanya. Wamepita wachezaji wangapi? Wapo wangapi? Je, wanafanya kama anachokifanya? Lakini kwa sababu bongo utashi ni mwingi kuliko taaluma, ndio mambo yote haya yanatokea. Leo heshima hakuna Jean Charles Ahoua. Leo heshima hakuna. Na mimi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu natumai tuzo za MVP zinaenda kutolewa Tanga, Bipo nitakuchukua.
Unatumai.
Natumai mambo ya Karia si unayajua nyumbani kwanza.
Ah, we, hii Arusha hii.
Hii Arusha kule kwa jana kule.
Hii Arusha hii. Ah, mimi nakwambia hii ngoja huko uone.
Kule waliposema mkitaka kwenda kushtaki kashtakini tu. Lakini rais wa FIFA anampenda mama. Sema jamaa amesimama migumu huyo.
Yule atatang'oka kweli yule.
Angoki. Angoki.
Msaidizi wake anapelekewa jemedari. Jana alikuwepo wote kule.
Du, msaidizi ndo alikuwa jemedari.
Ah, hizo za ndani.
Makamu wa rais. Sasa sisi mashabiki wangu sasa tutatukana mpaka basi. Kwa sababu jemedari ni Yanga, lakini watu hawamuamini.
Watu watagoma tena. Watu watagoma tena.
Tutagoma sana.
Kama rais wa shirikisho anakuwa Wallace Karia tena, makamu wa rais anakuwa Jemedari Said bin Kazumari mzee wa Mtipa. Tutagoma sana mwaka huu.
Bora alimayai tembele.
Asa yule si mwenzetu. Yule ni mwenzetu.
Feva ziwepo.
Lakini tumemaliza kwa Jean Charles Ahoua. Kwangu mimi kama nilivyosema, yeye ndo ana deserve kuwa MVP wa hii ligi.
Ndio.
Kwangu mimi.
Kwa wewe sawa.
Kwa sababu MVP sio kwa kila mtu. Ingawa kila mtu ana nafasi ya kushiriki.
Okay.
Kwa hiyo tuzo ya MVP nimeimaliza kwa Jean Charles Ahoua.
Naam.
Tuzo top scorer no doubt. Tuzo ya kiungo bora. Yaani unajua Jean Charles Ahoua anakwenda kukopi na kupesti kwa Stephane Aziz Ki.
Okay.
MVP, top scorer, kiungo bora.
Imeisha hiyo.
Lakini tukirudi kwenye mchezo wa Simba vs Ken Gold, what a match. Ni kweli Simba amecheza na timu ambayo imeshuka daraja.
Shajikatia tamaa kwa lugha fupi.
Ni kweli Simba amecheza na timu dhaifu. Lakini jiulize the way walivyocheza, wamechezaje? Question tu hizo. Sawa, wamecheza na vibonde, lakini wamechezaje? Umeelewa Soni?
Ndio.
Lakini wamefanyaje? Wamechezaje? Na mimi nakwambia, na hili nalisema wazi, kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 25, Yanga wana kazi kubwa sana ya kwenda kumstadi vilivyo Jean Charles Ahoua.
Yanga wana kazi.
Kubwa ya kwenda kumstadi vya kutosha Elia Mpanzu. Kibu sina mashaka naye. Kibu anaijua dabi ya Yanga na Simba. Ana experience nayo Kibu Dennis. Lakini Yanga lazima waende wakatafute marking za kutosha kwa ajili ya nani? Jean.